Watakaoenda watakuwa mastreka tofauti kabisa ambao tutakwenda kuteketeza ngome. Mimi nasema kabisa, Yanga hata tukishinda goli moja moja, sisi hatuoni shida kwa sababu hatuna timu ya kushindana nao kipointi. Ni timu gani? Wapinzani wetu wote dhaifu. Ukimwangalia Azam ni mpinzani wetu wa karibu ni dhaifu. Ukimwangalia Simba mpinzani wetu wa karibu ni dhaifu. Yaani bora Azam. Ukimwangalia Simba ana vipigo vitatu mfululizo kutoka kwetu, lakini pia ana magoli 8 karuhusu kutoka kwetu. Na mengine ametiwa mfukoni, hatuwezi kuongelea, lakini tunaongelea ambayo yapo. Mechi 3 goli 8. Huyu sio mpinzani wa kushindana naye point guys. Kwa hiyo sisi tunacheza kwa kujiachia kwa sababu hatuna upinzani. Sisi ukitaka kujua sisi ni balaa, tunacheza ligi ya mabingwa, tunacheza ligi nyingi, ligi ya mabingwa Afrika. Hakunaga ligi ya shirikisho, ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo yani wewe ushawahi kusikia wapi ligi ya shirikisho?
Leo mnaikataa Makame. Si mmecheza hii msimu juzi.
Lakini ligi ya mabingwa ipo. Kwa hiyo tunasema sisi ukitaka kutujua ni hatari, twende kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Lakini wanakwambia kwenye hiyo hiyo ligi ambayo unaikataa wewe, wanataka wao nyinyi mrudi na medali, wao wanarudi na kombe.
Sisi hatuangalii, yani sisi hatuangalii, sisi tunataka kuchukua ubingwa wa Afrika, kombe kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi hatuogopi timu yoyote.
Kwa hiyo msimu huu ubingwa lazima.
Lazima, lazima, lazima.
Okay, kusikia Makame.
Lazima tuchukue ubingwa.
Kocha striker bado anadema dema mpaka sasa hivi.
Sisi hatutegemei kombe ili ligi kuu, sisi tunataka kombe la Afrika, ligi ya mabingwa. Ili tutalichukua, hatuna ushindani, tunataka kule kwenye ushindani ndio utaiona Yanga. Kule ndio anapiga 6-6. Hakuna maneno mengine, ila maagizo yangu yafike kwa wachezaji ambao nimesema waweke bleach, mambo yakae sawa.